Tulichokubaliana baada ya kuja kufanya majumuisho, tuliwatafuta wadau kwa maana FTK Kilimanjaro ambao wanasaidiwa na TPC kusimamia ile miradi ya SCCR ambayo TPC wanatakiwa kutoa kwa wananchi. Tukakubaliana kwamba kwa sasa hivi lazima tutafute solution ya muda mfupi, na kwa mujibu wa taratibu na utafiti uliofanywa wa kitaalamu kabla sisi hatujaenda, maengineer wanaonyesha kwamba tukiweza kupeleka kifusi kinachofika takriban kama lori 150 tunaweza tukaokoa ile njia kwa muda, watu wakapita kwa dharura wakati TARURA wakijiandaa kufanya matengenezo ambayo yanaweza yakawa na tija. Kwa hiyo mimi na wenzangu kwa maana waheshimiwa madiwani na mkurugenzi tumekuja tumekaa, tumekubaliana tutaita kikao cha kamati ya fedha haraka ili kutafuta namna, kwa sababu hatukuwahi kuwa na bajeti ya halmashauri kufanya kazi hiyo. Bajeti, watu ambao wana bajeti ya barabara ni TARURA. Lakini kwa hali ilivyo kwa sasa, sisi kama halmashauri na kama watu ambao ndio wananchi wanatutambua kwamba tunapaswa kuwahudumia kwa kiwango kikubwa, imebidi tuchukue hatua za dharura. Hatua za dharura ni pamoja na kuangalia namna ya ku off budget mahali fulani, maana sasa hivi tunafanya review ya budget, tupate fedha tutekeleze huo utaratibu wa vifusi kwa haraka ili kuwafanya wananchi wa ukanda wa tambarare kwa maana Mabogini, TPC na maeneo mengine waweze kufurahia maisha kama wananchi wa Tanzania. Lakini vile vile katika hali ya kuweza kuenzi kauli ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amesema kwamba kila mtu pale alipopangiwa majukumu yake asimame kikamilifu, atimize wajibu wake, ahakikishe wananchi wanapata huduma na wananchi wafurahie utawala wake. Kimsingi fedha zilitengwa milioni 358 na ni miaka kama miwili hivi imepita tangu imetengenezwa. Lakini kama unavyojua barabara ile ilitengenezwa bila kuweka mitaro. Na kwa nature barabara ile tumetembea na wewe. Nature barabara ile ilitakiwa ama kuwe na mitaro ama kuwe na culvert ambayo inaweza kutoa maji kuhakikisha kabisa yanaenda mtoni. Lakini ilivyokuwa imejengwa ilikuwa imejengwa imepigwa greda ikajazwa kifusi alafu ikaachwa. Sasa mvua maji yanavyokuja mengi yanaelea yanafunika barabara, na kwa sababu ni muda mrefu lazima yachimbe. Lakini kwa sasa tumewashauri watu wa TARURA waweke mitaro. Lakini wenyewe wanasema wanafanya kwanza spoti alafu watatengeneza sasa design ya mitaro kwenye bajeti ijayo. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba watu wa TARURA mkoa wa Kilimanjaro na serikali kwa ujumla, waziri wa ujenzi, waziri wa TAMISEMI popote alipo, atusaidie kuwahimiza TARURA kwamba ile barabara itengenezewe mitaro na barabara zote za ukanda wa tambarare, badala ya kukimbilia kuweka kifusi kwa maana mpango wa matengenezo wa kawaida, wajenge mitaro. Wajenge mitaro inaweza kufanya barabara zikawa sustainable. Kifusi inaweza ikawa ni hatua dharura kama tunataka kufanya kurescue hali ambayo imejitokeza, ili watu wananchi waweze kuweza kutoka kuja mijini na kufanya shughuli zao. Lakini kimsingi kwa kweli barabara zile zinahitaji mitaro, na baada ya mitaro kuwe na mitaro mirefu ya kuchepushia maji kuyatoa nje kabisa ya mashamba, na kama kuna mto karibu maji yale yaelekezwe mtoni, maana maji ni mengi. Kimsingi tuko na jitihada kubwa na za haraka kwa sababu hali tumeiona hali ni mbaya. Kwa hivyo tumekubaliana Jumanne tutafanya kikao na wadau wa TPC. Nimetaka kukutana na watu wa TPC baada ya kujadiliana na mkurugenzi wa TPC kwa sababu tunataka kupata malori. Ili fedha ambayo tutapata halmashauri tunaweza tukaitumia kuweka mafuta yale malori, na wenyewe wana mashine pale wanaweza kutuazima kijiko, tukaenda tafuta boro piti tukachimba, tukaweka malori mafuta, tukapakia, tukafanya dampi kwenye yale maeneo korofi. Hilo zoezi linaweza likaenda haraka kuliko mchakato wa kutafuta mzabuni aende sijui akajaze kwenye neti gani nini nini, wananchi wanaweza wakazama kwenye maji.